Wakimbizi raia wa Burundi zaidi ya 2,000 wakimbia kambi zao katika tarafa ya Fizi, Kivu Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakiwa na malalamiko ya kukosa mahitaji muhimu.
Tunaangalia hapana kuhangaika huku, omwe turudie kwetu.
Hata sabuni kupata wanakuhesabilia miezi. Sasa wewe mwenyewe wakupatie miezi 3, wakupatie sabuni moja au mbili, hizo sabuni sabaliza kweli miezi 3, unakoga, unafua nguo.
Huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nako, wale ambao walikimbia katika mji wa Rubavu nchini Rwanda baada ya volkano ya Nyiragongo kulipuka waendelea kurudi nyumbani. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris awataka raia wa Guatemala wanaotaka kuwa wahamiaji nchini Marekani kuto kuingia katika taifa hilo kinyume cha sheria. Na katika gumzo hii leo tunauliza, je, Afrika ina mfumo stahiki ya kuwawajibisha viongozi ama wanasiasa wake?
Bara la Afrika lina shida chungu nzima, kena kwamba siasa zetu ni siasa za uzi sindano, kushona na kufumua, yake miale mwenye nguvu mpishe.
Karibu msikilizaji, lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia unaowasilishwa kwako na mwenzangu Isabela Mwagodi.
Nam, shukran sana Biskola Kisanga. Polisi nchini Canada wamemkamata mtu mmoja anayetuhumiwa kuua watu wanne wa familia moja ya Kiislamu kwa kuwagonga na lori. Polisi wanasema lilikuwa shambulio lililopangwa kulenga familia hiyo kwa sababu ni Waislamu. Mshukiwa huyo huenda akakabiliwa na mashtaka ya ugaidi. Waathiriwa hawakutaja majina, ila mkubwa alikuwa na miaka 74 na mdogo miaka 15. Mvulana wa miaka 9 alinusurika. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amewahimiza wanaotaka kuhamia Guatemala wasijaribu kuingia Marekani kinyume cha sheria. Bi Harris alionya raia wa Guatemala watarudishwa mpakani. Hii ni ziara yake ya kwanza nje ya nchi tangu aingie ofisini. Amepewa jukumu na Rais Joe Biden kudhibiti kuongezeka kwa wahamiaji katika mpaka wa kusini. Utawala wa Biden unapendekeza kuwekeza dola bilioni 4 kusaidia kukuza ajira ili kudhibiti wale wanaotaka kuhamia Marekani. Nigeria imesema inajadiliana na Twitter baada ya kusitisha jukwaa hilo na mawasiliano ya kijamii mwishoni mwa wiki. Baada ya kukutana na wanadiplomasia, waziri wa mambo ya nje Godfrey Onyema alisema serikali itasubiri matokeo ya mazungumzo kabla ya kufanya uamuzi kamilifu. Wanadiplomasia wa magharibi wamekosoa hatua hiyo, wakisema mawasiliano huru ni sehemu muhimu ya demokrasia. Serikali ya Nigeria imekanusha iliamuru kuzimwa kwa Twitter baada ya kuondoa ujumbe kutoka kwa akaunti ya Rais Muhammad Buhari aliyetishia kundi linalotaka kujitenga. Waziri wa habari Alhaji Lai Mohamed aliambia BBC.
Is in particular IPOB and Nnamdi Kanu in particular. His platform of
Ni watu wa asili ya Biafra na kiongozi wao haswa Nnamdi Kanu. Jukwaa analotumia kugawanya taifa ni Twitter. Twitter kwa kweli ndio jukwaa la chaguo kwa kiongozi huyu aliyejitenga ambaye anaishi nje ya Nigeria, lakini anatoa maagizo ya kutatiza juu ya kushambulia alama za mamlaka ya serikali kama polisi, wanajeshi, maafisa wa uchaguzi. Hii imefanywa kwa makusudi kabisa.
centers, and this has been done willfully and consistently.
Na waziri mkuu wa India Narendra Modi ametangaza mabadiliko makubwa ya sera ambapo sasa watu wazima wote nchini kuanzia mwishoni mwa mwezi huu watapewa chanjo ya korona bure. Alitoa tangazo hilo katika hotuba ya runinga. Serikali ya Modi imekosolewa kwa kuuliza majimbo na hospitali za kibinafsi kuwatoza ada watu wenye umri wa miaka 18 hadi 45. Mahakama Kuu wiki hii iliamua serikali na kuikosoa kwamba ilitoa maamuzi ya kiholela. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umewasilishwa kwako na mwenzangu Isabela Mwagodi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni, msikilizaji, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga na tafadhali karibu. Wakimbizi raia wa Burundi zaidi ya 2,000 wameshuhudiwa kukimbia kambi zao katika tarafa ya Fizi, Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakimbizi hao walijisafirisha wenyewe kwa njia ya boti na kufika kwenye mpaka wa Burundi na DRC bila kulijulisha shirika la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Raia hao walishutumu shirika hilo kwa kushindwa kuwapatia chakula na mahitaji mengine muhimu. Belechi Msoshi na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa shirika la raia mjini Uvira, mji uliopakana na Burundi upande wa DRC, kuna zaidi ya wakimbizi 2000 wa Burundi ambao walitoroka kambi ya Mulongwe na Lusenda, ndo walifika tangu kijana mji Uvira ili kuangalia vipi wanaweza kurudia kwao Burundi bila kujulisha shirika la kuhudumia wakimbizi kambini ambapo walikuwa.
Andre Biadunia ni president wa shirika la raia mji wa Uvira.
Wale wote ambao wamekuja kutoka kule Lusenda, Mulongwe, hawakuja kwa njia ya haki, walikuja kwa kutoroka, wanatoka kule wanatoroka, wanasema tunataka kwenda kwetu, wanabaki mjini hapa bila kuwa identifié, kujulikana wanakuwa wanaishi wapi. Inashinda kuwafikisha, labda unajua kama ni mambo ya masikilizano.
Baadhi ya wakimbizi wanaeleza hapa kwa nini walikimbia kambi.
Tunaangalia hapana kuhangaika huku, omwe turudie kwetu.
Hata sabuni kupata wanakuhesabilia miezi. Sasa wewe mwenyewe wakupatie miezi 3, wakupatie sabuni moja au mbili, hizo sabuni sabaliza kweli miezi 3, unakoga, unafua nguo. Ndio maana tumeona tunahangaika, bora turudie kwetu, kama ni kufa tukufie kwetu.
Mbali na njia, wakimbizi hao wengi wanasema walichoka kusubiri kusafirishwa rasmi na shirika lihudumia wakimbizi, kwani mchakato ulichukua muda mrefu sana, kama anavyoeleza mama huyu.
Balituandika mwezi ya pili, tukangoyela tukakosa, tukaenda kuuliza juu ya nini mnakatala kutubewa, wakasema seme tongoyele. Mbona vyote nilishauzisha, nitaishi hapa aye?
Upande wa serikali ya Kongo umeshuhudia kupokea wakimbizi hao, lakini hawajui idadi kamili yao. Kwa mujibu wa Kapenda Kifara Kiki, meya naibu wa mji wa Uvira ambapo wakimbizi hao wamefikia, amesema leo hii wanapanga kuanza mazungumzo na UNHCR ili kuangalia namna gani wanaweza kurejesha wakimbizi hao Burundi.
Mpaka imefunguliwa tayari, wengi wanatafuta warudie kwao. Sasa wamekuja na wako hapa, tuko tunazungumza tayari.
Akizungumza na BBC kuhusu swali hilo la wakimbizi, Fabien Febre, mmoja wa wasemaji wa UNHCR nchini DRC, haitupilia mbali madai haya ya wakimbizi. Kwa mujibu wake, tangu Mei tarehe 26 hadi tarehe 4 mwezi huu wa Juni, shirika la kutoa chakula iliweza kutoa pesa za kuruhusu wakimbizi kukidhi mahitaji yao ya chakula.
Ni taarifa yake Mbele Chimsoshi. Lakini wakati haya yakijiri ni kwamba wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliokimbilia katika mji wa Rubavu nchini Rwanda baada ya volkano ya Nyiragongo kulipuka wanaendelea sasa kurejea nyumbani. Baadhi ya wakimbizi wameiambia BBC kwamba wanashurutishwa na serikali ya Rwanda kurudi nchini kwao licha ya kwamba wanadai makazi yao mjini Goma yaliteketea kwa moto wa volkano na kupelekea wao kuendelea kubaki nchini Rwanda. Viongozi wa Rwanda wanasema hawajawalazimisha wakimbizi kurudi nchini mwao na kwamba wanaotaka kubaki wataendelea kuwatunza. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana alizuru kambi ya wakimbizi hao na kututumia taarifa ifuatayo.
Fika katika kambi ambayo ilipokea raia wa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo upande wa Goma ambao walikimbia mlipuko wa volkano ya Nyiragongo. Wako katika kambi inaitwa Busasamana, mbali kidogo na mji wa Rubavu. Wengi katika kambi hii ni wanawake na watoto. Nimekuta baadhi wakiwa wamefunga kila kitu tayari kwa kuanza safari.
Jina yangu Amani Christine, nilitoka Goma na mimi nakimbia volka, nikikimbilia huku Rwanda. Wanasema se Goma kulisha kuwa bien, inafaa turudie, njo maana tunafunga vitu na se tunarudia.
Ni wiki mbili tangu walipofika katika kambi hii ambayo kulingana na mamlaka za Rwanda iliwekwa.